Hebu tuanze chorister, mnapoketi hapo, hebu tuanzishie. Inaenda aje? I want us to listen to the words. Wavunaji. Tuimbe. Wavunaji. Hapo sasa, hapo. Nataka tubadilishe. Wavunaji ni akina nani? Kama ni sisi tutaimba hivi. Wavunaji tutafurahi. Tuimbe. Wavunaji tutafurahi pale tutakaporudi tukiyaleta mavuno hata Yerusalemu. Furaha tutaipata, furaha hata milele. Furaha tutaipata wakati wa mavuno. We own these matches, ni yetu, sio wao, ni sisi. Hiyo furaha ni yetu na kweli tutaipata. Now today tunaenda kuongea mambo makubwa hapa kwa uwezo wa Mungu, na tumesomewa fungu. It is practical Christianity we are talking about here. Na tunapofanya hivyo, hebu imagine uko na mtoto, naongea juu ya hiyo fungu tumesoma. Turudi katika Romans 13:11. Romans 13:11. Umefika? Umefika? 13:11. Inasema, and that, King James Version inasema, and that knowing the time, that now it is high time to awake out of sleep, for now is our salvation nearer than when we received it. Nataka tuwe na hiyo in mind. And we are going to learn that using practical examples. Gani? Mwanafunzi na mzazi. Mzazi amelipa school fees, mtoto ameenda nako candidate form 4, alafu unapoangalia huyu mtoto unaona hayuko serious. Unamwambia nini? Tuongee, tuongee. Divine inasemekana uongee, lakini wacha tu tuongee. Utamwambia nini huyu mwanafunzi? Unapokumwangalia hivi unamwona wewe sikuoni kama unasoma. Uko yani every time unamkumbusha wewe unajua uko na mtihani mbele yako. Aya, huyu ni mmoja. A careless man. A careless man in quotes. Ako na familia na unaona yuko serious. Hajafika 40, huwa tunasema life starts at 40. Na yeye unapomwangalia unaona kweli unajua uko na familia, hayo ni maswali. Sasa unaona yuko serious. Na mkulima, planting season ndio hiyo, mvua inakuja, hajaanza kulima. Unamwambia nini? Eh? So this is what we are talking about here. Tunaambiwa we are supposed to redeem time. Redeeming time, redeeming time is our topic. It is time that we need to be serious on what we are saying. What are we saying? That we embrace these truths that are given in the Bible. Why? There are three things that are waiting for us as human beings. Mambo ni matatu yanatungojea. Tupende, tukatae. There are three things waiting for us. Things await us. Three things that await us. Number one, death is waiting for us.
We don't know when, but at the back of our minds, we know there is death. Soon or later, it is coming. Imagine, in our mind, I've said, we are talking of redeeming time, redeeming time. Why? We don't have time to lose. Why? Death does not knock on our door. It just comes. That is number one. Death awaits us, all of us. Then number two, we always talk of Sunday law. How far is Sunday law from us? What are we doing about it? I don't know kama tunajua Sunday law manake. Things have been put in place. Na watoto wa Mungu. Kuna kitabu kinaitwa Christ Object Lesson inasema men ought to pray and not to give up. Sasa anasema when you stop praying, wakati unaacha maombi, wakati unakuwa careless in your Christian walk with God, that's being when we stop praying. Tunapoacha kuomba. Now, I've talked of Sunday law. Mipango imewekwa ni siku tu, haijapangwa, haijawekwa. Na hata si siku, some parts. Neno la Mungu linasema haiwezi kuja mara moja hivi. It will come in some parts. Utasikia huko wameweka, huko wameweka, huko wameweka. Then the third event that we are waiting, all of us are waiting for, is the second coming of Jesus. How far is it from us? So, nataka tusome. Kuna kitabu hapa kinaitwa Education. Education inasema hivi. I don't know whether nitakipata haraka. Kuna kitabu hapa kinaitwa Education. Me see whether I can get it very fast. Nikikikosa, nani ako na kitabu cha Education atufungulie page 179 paragraph 5. Education inasema hivi, I thank God I've got it. Inasema hivi, the present is a time of overwhelming interest to all living rulers and statesmen, men who occupy positions of trust and authority, thinking men and women of all classes have their attention fixed upon the events taking place about us. They are watching the strained, restless relations that exist among nations. They observe the intensity that is taking possession of every earthly event, and they recognize that something great and decisive is about to take place, that the world is on the verge of a stupendous crisis. Anaendelea kusema, angels are now restraining the winds of strife, that they may not blow until the world shall be warned of its coming doom. But a storm is gathering, ready to burst upon the earth. And when God shall bid his angels loose the winds, there will be such a scene of strife as no man can picture. Kila mmoja anajua there is something coming. Something is coming. So what are we supposed to do, watu wa Mungu? We are supposed to tell others what we know. Today we are going to do evangelism using these books. What message do these books have? What message are we taking out there? We are taking the gospel of Jesus. It is urgent. It has to be communicated to people now before they die. Oh, kwa hivyo kuna wale pia they will die in sin, na mimi pia nitakufa bila kuwapelekea nini? Injili. Kwa hivyo we are going to do what Jesus did. Why? We are going to be the helping hands of Jesus to prepare people to meet God. Kuna hiki kitabu kinaitwa Christian Service hapa. Christian Service inasema God cannot work alone. Angetumia malaika kufanya hii kazi, lakini ameona ahusishe mwanadamu, wewe na mimi, na ili tuweze kuwafikia. Why? Wao ni kama sisi. So we are going to follow Christ's method of doing this. We are going to share this gospel with individuals or a group of people. Now, how did Jesus do this? Hiyo tunajua. Yesu alikuwa anapenda kuengage one on one na mtu. Tusome katika kitabu cha Luke 24. Luke 24. Tuone an example that Jesus used. What are we talking about here? Kuna mtu anaweza uliza na anasema nini? Ninasema hivi, tunapeleka vitabu nje and we are using. Kuna mtu aliuliza tutaenda aje? Si ndio hata wewe unauliza utaenda aje? Utaambia watu nini? Tunaenda kuona ile method Yesu alitumia na si ndio tutamia. Luke 24 verse 13. Luke 24:13 inasema nini? Hapo Yesu alikutana na nani? Watu wawili, two men from Jerusalem wakielekea Emmaus. Hii ni after amekufa, amefufuka. Sasa they are sad. They were the secret disciples of Jesus. On their way akakutana na wao wakiongea. They were very sad. He joined their conversation. Anawauliza, na mnaongea nini? Wakamwangalia wakamuuliza, kwani are you the only one? In where? Hey, are you the only one in Jerusalem who has not known what has been taking place for the last 3 days? Akawauliza ni nani? Hiyo 13 inasema, and behold, two of them went that same day to a village called Emmaus, which was from Jerusalem about 60 furlongs, and they talked together. Yesu anawauliza, mnaongea nini? And one of them, by the name Cleopas, answering him, said, are you the only one? Are you the only, as are you a stranger in Jerusalem and has not known the things which are come to pass therein these days? Wewe tu ndio hujajua kile kimetendeka. Sitaki kuongea sana kwa hiyo. Hiyo ni njia moja. Jesus engaged them. Wakaongea, wakaongea, finally walikuja kugundua Yesu alikuwa nani. Another example we have, we are talking of personal evangelism. Unakuta mtu mahali yako, unaanza story na yeye. Unaanza story na yeye. So, nimeenda how we are going to pass this message one on one. Another example is the house of Zacchaeus. Luke 19 verse 1 to 10. Yesu akatembea njia ya kwenda Jericho. Akaenda akasimama. Akaona Zakayo juu ya mti, akamwambia Zakayo, leo nitakuwa kwa nyumba yako. We know that story. For the purposes of time sitasoma yote. Then we also have the Mary Magdalene, Luke 10:39. So, in that tumeona Yesu akiengage mtu. Yesu alitumia hiyo njia. We also see the disciples of Jesus, they are using the same method. In the book of John 1:40 and 41, Andrew alipokutana na Yesu, ningependa tusome hapo. John 1:40. Tumefika? Somebody to read for us kama amefika hapo. John chapter 1 verse 40.
One of them One of the two which heard John speak and followed him was Andrew, Simon Peter's brother. Verse 41. He first findeth his own brother Simon and said unto him, We have found the Messiah, which is being interpreted the Christ.
Unaona Andrew alipokutana na Yesu akampelekea hiyo habari. Wewe unaweza enda pale nje ukutane na mtu umwambie, we are going to see the conversation. Andrew akaambia Peter, we have found the Messiah. Then we have Philip to Nathaniel. Philip naye alikuwa one of the disciples of Jesus, akakutana na Nathaniel naye akamwambia the same. In the book of 2 Kings chapter 5, 2 to 5, we have the slave girl in Naaman's house. Alipoona Naaman ni mgonjwa, akaambia mke wake, I wish that my tafadhali usilale saa hii ni mapema hatujachelewa. My Lord. Angejua there is a prophet in where? Yes. Na kupitia kwa huyu msichana Naaman aliweza kupona. Then we have Ethiopian eunuch in the book of Acts chapter 8. Mahali Philip the deacon, wakati mateso iliingia Jerusalem, wakatoroka kila mmoja akaenda njia yake. Huyu Philip mahali alienda akakutana na Muethiopia huyu. Akakuta Muethiopia alikuwa anafanya nini? Alikuwa anasoma scroll ambayo ilikuwa inaongea juu ya Isaiah. Akamuuliza, unaelewa kile unasoma? Huyu akamjibu nini? How can I understand unless somebody tells me? Filipo akamwambia, akamuuliza kama ni hivyo, then what am I waiting for? And this is my prayer. Nasi tutakapoenda nje, upatane na mtu tu akuambie, and what am I waiting for? Ya kwamba anastahili kufanya nini? Kubatizwa. These are the people we have seen Jesus using this one-on-one. We also have seen the disciples of this Jesus doing the same. Why are we doing evangelism in the first place? Why are we doing this? It is God's call to us. God has called us for service. God has called us to service. It is his command in the book of Matthew 28, verse 19 to 20. And then ulimwenguni. So we are doing what we have been commanded by him. That is one reason. Number two, why are we doing this? Why are we doing this service? It is because of the conditions of the world. Without Christ, the world is lost and lost eternally. The world will be condemned and doomed without Christ. So, we have a duty to give hope to those that do not have. And then around us, very many people are calling for help. People within us, in our families, in our neighborhood. Kuna hii culture, kuna culture imekuja of late. Floods zikikuja huko, huko wapi? Ni Siaya ama ni wapi? Kuna mama mmoja huwa anatoa sauti anasema nini? Inasema nini? Sasa hii culture ya serikali, hii serikali kweli itasaidia kila mtu. And imagine tumeacha Yesu, siku hizi tunaita nani? Tunaita serikali. Serikali haiwezi kukutoshelesha. So ndio tunaambiwa people are calling for help. So what do we do? Let us lead them to Christ. Yeye ndiye alituumba na ndiye atatusaidia.
Which other reason is there for us to do evangelism? The love for our neighbors, friends, and family. The love we have for our neighbors, our friends. This love will constrain us to take this gospel to them. And what are the benefits of doing this? What are the benefits? It makes us, you and me, depend on God. Always for your testimony to be accepted to people, we must rely on God. It promotes personal Bible study. When you know you have some duty to do ahead of you, itabidi tu ufanye personal Bible study. It calls for much prayer, for courage, success, and accuracy in doing this. And it anchors our faith on Christ. So, what are the points that we should follow when we are doing witnessing? Kuna hiki kitabu kinaitwa Desire of Ages. Inasema approach people where they are. Kama wale tuliona Yesu alikutana na Zakayo kwa mti, alienda huko akamkuta. The Samaritan woman alikuwa wapi? Alikuwa kwa well. Ni nani mwingine? Hao alikutana na wao wawili wakielekea nyumbani majioni, Emmaus aliwakuta hapo. So approach the people where they are. Now, how do we go? Jesus says 2 by 2. Watu wangapi? Wawili wawili. Na wawili sio wawili maadui. Uh-uh. Unajua in a classroom situation, mwalimu hawezi kalisha marafiki wawili. Ndio walimu macomrades, si ni kweli? Kwa nini huwezi wakalisha wawili pamoja? Unawatoanisha, unaweka wale hawaelewani. Lakini with this one unaweka wale wana marafiki. Kwa nini? They can pray together, wanaweza ongea, they can discuss. So they go 2 by 2. And then baada ya kuomba wanahimizana. Udhaifu wa mmoja unakuwa kwa mwingine, unakuwa supplemented by the other. Two are better than one. Then unapofika pale, tuseme kama umeenda kwa familia. You know, I'm giving methodology ya kwenda kufanya hiyo kazi. Tumesema wawili wawili, tunaenda mahali wako, and then establish a common interest. A common interest. Kwa mfano, ukienda pale kwa watu wa motorbike, utafanya nini? What is the common interest hapo? Tuongee tafadhali. What is the common interest hapo? Kubebwa? Hiyo ndio common interest. That's one. Number two, unaweza muuliza, ulianza kazi saa ngapi? Leo unajua una create rapport, si ndio? Uliamka saa ngapi? 5. Ehe, asijajaa kikombe. Unasikia anakwambia nini? Watu wa Mungu, hamjambo. Si tuongee tu. Nimekupatia ruhusa leo tu divine, tunaongea tu because we are going to do practical evangelism today. Hatutasoma ishie hapo. So we are looking for ways of doing. Unajua nilipoenda college, tuliingia 1 month darasani. The next month unaambiwa unaenda wapi? Unaenda teaching practice. Unauliza teaching practice nimesoma nini? Nyinyi mliona hiyo wale ma comrades. So you establish a common interest between him and whoever you are talking to. Then do not condemn. Unamwambia, kwanza wewe mnapotea sana. Mnapotea. Nyinyi hamjui ukweli wa Sabato. Si unaona umeanza kucondemn? Don't. Do not enter into any controversy. Ukisikia anaingia controversy ati wewe mnaabudu kwa nini? Avoid that topic, change the subject mara moja. Avoid controversial topics. Do not criticize Other churches. Usikubali muingie katika hapo. In house to house, waste no time. How do we waste the time? Entertainment. Anakwambia hapana, ingia tu tutengeneze kakitu, unamwambia. Lakini anapokukaribisha, ingia, jitambulishe. I don't know whether it is right kusema I've done this before. Kuna makaratasi. Unajua two great errors. Watu wa Mungu tuongee hii maneno. Two great errors saa hii zile zitapoteza watu: the immortality of the soul and Sunday sacredness. Mortality of the soul inasema nini? Mtu akikufa hajafanya nini? Hajafanya nini? Hajakufa. And then Sunday sacredness. Kidogo kidogo tunaegemea hapo hapo ibada ya Sunday. Ibada pole pole tu, unajua shetani ni mwerevu, hata kupeleka mara moja hivi, pole pole tu. So I had some tracts I was giving. Na mimi nampatia mtu, anauliza, wewe ni kanisa gani? I don't talk about this, the kanisa. Why? Unajua hii kanisa inaitwa cult. Mimi namwambia ni kanisa ya Yesu. Gani? Nataka kujua ni gani kwanza. So unaweza peana hii kanisa na kuna mtu anajulikana vibaya na huyu. Unaona umemput off. So preserve some things, mwambie I don't know, but the Holy Spirit will lead us on what to say. So nasema hivi, unapoingia kwa nyumba, do not waste time, but yule amekukaribisha ingia. Unajua kuna majina wanataja. Master the names of the occupants. Unajua ukitaja mtu kwa jina anaona unamjua, si ndio? So akipeana, when you pray, mention them by name kama inawezekana. Accept the hospitality of those who welcome you heartily. Pray and bless them. Now, there's something that we note here. Personal witnessing is successful when the Holy Spirit is leading. Amen? When the Holy Spirit is leading. This Holy Spirit will lead. It will lead us to the right people, number one. It will give us the words to speak with boldness. It will remind us the verses that we need to give them. And it will give us wisdom. Hiyo ni kitabu cha gani? Kitabu cha Acts chapter 4 verse 13. The boldness of Peter and Petro. Then we have Matthew 10:19 and 20. This is the work of the Holy Spirit is going to do for us. Now, I want us, nimemaliza hapo. Nimemaliza hapo. I want to talk about the books that we are going to give out. Hizi vitabu nimeviangalia nikashangaa, what do we do with this? Now, one of the books, hizi vitabu vimenunuliwa na pesa zenu. One of them is Steps to Christ. Ni wangapi wamesoma hiki kitabu? Ni wangapi wamesoma hiki kitabu? Hiki kitabu ni Panado. Sijui wewe umekiona aje. The first pages inasema God is love. That God is the source of life. Our Heavenly Father is the source of life, joy and wisdom. Lakini hata sio hiyo. Mimi wakati nasikia ka stress kidogo, I go to this book, the last chapter. Inasema rejoice in the Lord. Hiki kitabu kinakwambia nini? Kinasema in life, pick the lilies, pick the pinks and the roses. Kuna maua tu mazuri in life. Wacha kushinda ukibeba miba inakudunga. Miba ni mashida. Kuna mtu anaishi kwa mashida. Anasema na sasa hii sijafanya na hii sijafanya. Yani in your life anauliza, I'm talking of the last chapter ambayo inasema rejoice in the Lord. Sasa anauliza, yani there are no chapters in your life ambayo unaweza shukuru Mungu kwayo, useme this far the Lord. Yani don't dwell on the, wacha nione hiyo. Hiyo tu, naona watu wanataka kulala wakiniombea hapa. Na ni mapema. Rejoicing, rejoicing in the Lord. That book ni dawa, nakwambia. So anasema it is not wise. Sikia vile anasema, the briars and the thorns will only wound and grieve you. And if you gather only these things and present them to others, are you not besides slighting the goodness of God yourself, preventing those around you from walking in the path of life? Unajua unatoka hapa, you are gloomy, yani you have nothing to rejoice about. Sasa anasema, it is not wise to gather together all the unpleasant recollections of past life, its inequalities and disappointments, to talk over them and mourn over them until we are overwhelmed with the discouragement. A discouraged soul is filled with darkness, shutting out the light of God from his own soul and casting a shadow upon the pathway. Kwa hivyo, unapogather discouragement, haikudhuru peke yako, but even those around you, especially mothers. Hamjambo wa mama? Hamjambo? Unajua mama akikasirika kwa nyumba, hiyo nyumba sijui tutafaa. There is a lady, I don't know where I read this. Siku moja akaona mzee wake every time ako gloomy, ako gloomy. Huyu mama alipomwangalia akamwangalia akasema okay, akaenda akavaa nguo ya matanga. Ya matanga ni gani? Ni gani? Akavaa hiyo. Sasa akakuja akakaa, akamuuliza nani amekufa? Akamwambia wewe. Nani amekufa? Niko kwa matanga. There is no life in you. So huyu mwanaume akasema, oh, akasoma. Kwako kuna hiyo tabia. Happy Sabbath. Let us gather the pleasant things in. Amen. Tuchangamkie hili neno kwani ni la nani? Na unajua utaweza changamka tu kama uko na time ya kufanya nini? Ya kusoma hiki kitabu. Then we also have another one here. We have another one. Hii inasema nini? Ni wangapi wamesoma hiki kitabu? Sasa unaona hii ni stress. Nikuulize, tunapelekea watu kitu hatujui. By the way, hii kitu niliketi hapa nikaenda through, I have read it I don't know how many times. But today nikasema unaweza enda kupeana kitu hujui. I don't know. Ama tubadilishe hii story ya kupeana vitabu tujishughulikie hapa. Ama unataka maoni. Surely unajua, wacha niongee in his presence mzee wa kwangu huyu. Upike chakula na ukuli hata kula. Anasema hii imepikwa na madharau. Kwa sababu sijafanya nini? Sijafanya nini? Sijaonja na sijakula. Anasema hii. So, are we going to give things out that we have not read? Mnaona tufanye nini? Tubadilishe. Tusome kwanza. After all, ni sisi tumenunua, si ndio? Tutafanya aje? Give me the answers now. Darasa tutafanya aje? Wasome, si ndio? Tusome kwanza. Na shida, unaweza chukua na uende kukalisha kwa nyumba. Mungu anakuona. Wamesema tusome kwanza ama tufanye evangelism hapa ndani. Wawili wawili tena marafiki.
Ni wangapi wanakubaliana na hiyo story? Imagine uko hapo na huwezi inua na huwezi sema kitu. Tusome ndani. We are counting hands. Tunapiga kura. Haya, wacha nimalize, by the end of it tutapiga kura, sawa? When God said remember, nayo iko na mambo yake. Inasema parenting in the first 21st century. Anasema wakati unapata shida nje, miaka ya nyuma, our tradition, wakati ulikuwa unapata kazi, shida nje, unakimbia wapi? Unaenda wapi? You go home, si ndio? Home sweet home. Unakimbia nyumbani, unasema I'm safe home. After all niko kwetu. Nasikia watoto wanasema niko kwetu. That sense of belonging. Lakini sasa what is happening in our homes? Wacha nikuonyeshe. Nilisema hii mambo ni mengi na ni magumu haya. Do we have violence in our homes? Iko. Are our children safe home? Are they safe? Unajua wababa wale wazuri, those who love their families, amenunua, amejenga, ameweka perimeter wall, nini ingine anaweka juu? Hiyo yote anafanya nini? To make the home safe. Lakini ni nini? Is that home safe? Is it safe? Alafu umeweka wifi, si ndio? Nini ingine? TV iko hapo, tena ile inatoshana na. Sasa mtoto anashinda hapo. Mtoto ameshinda. Is that child safe? Imagine hiki kitabu kinaongea hiyo. Kinauliza. These Hollywood images penetrate the home. What about the content of Hollywood, the internet, the violence that children look at, they observe? Unajua kwa nyumba unamwambia usipigane, lakini kwa ukuta umemwekea nini? Sasa what are we preaching? What are we doing? Hiki kitabu kinaongea hiyo habari. Parenting in the 21st century. And then chapter 1 inaongea juu ya help, rest for the rushed. Rest for the rushed. Tunakimbizana na madeadline hapa. Hatuna time. Lakini Mungu kwa sababu ya upendo wake kwetu ametupatia sabato tuweze kupumzika. Hiyo ndio hiyo. Sasa ya mwisho ni hiki kitabu. I don't need to hold this book in front of you kwa sababu hiki kitabu, nani ako na original Great Controversy? Nani ako nayo nyumbani? The original book. Nani ako nayo? Ninauliza nani ako nayo? Nani amewahi ona hiki kitabu? Great Controversy. Umekisoma? Umesoma soma? Nusu. Imagine usome hiki kitabu, you will not remain the same. You will not remain the same. Na mbali na hiyo kusoma, it is sad news. This is how degrading we have become. Hiki kitabu ukipata the original copy kinatoshana na Biblia. Lakini ona sasa ile size imekuja. What comes into your mind? This is how corrupt we have become. That is how corrupt we have become. Hiki ukiangalia, this is a mockery of the original book. Lakini hivi ndivyo viko. Enda huko ABC. These are the books you are getting. Na naambiwa hii imetolewa China. Nusi unajua mambo ya China? Ni kama wametuambukiza ugonjwa wa eh? And do you know what God will do? Hiyo hiyo hiyo. Still God will use it for his own glory. God is going to use this book for his own glory. Hebu sikia kile Mungu anaongea juu ya Great Controversy. God is saying this about Great Controversy. This is a book of his own. Anasema it's a book above silver or gold. It contains the story of the past, the present, and the future.
In its outline of the closing scenes of this artist's history, it bears a powerful testimony on behalf of the truth. That's why I said, hiki kitabu usome, hiki kitabu kitakusaidia. Hiki ni detector of errors. You will not make errors. Errors sahi as we speak now. Kanisa liko na challenge. Kanisa liko na challenge. Unauliza error ndio nini? Huwezi kujua error ni nini. But when you read this book, itakwambia hiyo. Tunaambiwa hiki kitabu inasema hivi, the results of circulating this book are not to be judged by what now appears. By reading it, some souls will be aroused and will have courage to unite themselves at once with those who keep the commandments of God. But a much larger number who read it now will not take their position until they see the very events taking place that are forever foretold. Hiki kitabu, kuna watu wanasema, hiki kitabu ni kigumu, wacha kupatia watu. Wewe, achana na Mungu anasema peana. The result remains with God. The result remains with God. So, anasema it is a book with a unique influence. Kwa hivyo ipeanwe, ipeanwe, ipeanwe. I want to finish by saying this. I'm going back to where? Mimi unajua ninajua kuangalia watu, sitaki kuwaweka niachwe peke yangu. Afadhali upate kidogo tu uende na mnaona tufanye nini? I'm still there. Wacha Elder tuambie maoni yake, wengine waseme. It is serious business whether we are going to give these books ama ni zetu tusome kwanza, tukule tushibe, tuelewe unapeleka nini. Na tunapofanya hivyo tumemaliza aje? Nimemaliza hiyo story. Moses Elder, si tuambie wewe unaona tunaenda aje? What do we do with these books? For sure hatujasoma, si ndio? Ni wangapi wanasema ningepewa nafasi ninaweza kisoma? Ni wangapi? Wawili tu ndio wanaweza soma. Kwa hivyo wacha tumalize. And do you know what roho ya unabii inasema nini? Majority of Seventh Day Adventists, wale wako kwa kanisa saa hii, you are warming seats for those. Wacha tuwapelekee Great Controversy, wafunguke macho, wakuje kukalia hiyo, si ndio? Si ndio? Na Mungu atubariki.